بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim kwenye suratu Yusuf, sura yenye faida nyingi, mafunzo mengi kwa wanaoijua na wakaizingatia. Kuna faida nyingi za kiimani, kuna faida nyingi za kidunia, faida nyingi za kuamiliana na watu wa aina mbalimbali. Kuna hikma nyingi na busara, na vyote hivi tunavyohitajia katika maisha yetu. Na hii ndiyo maana sahihi ya kuitwa kuwa Qur'ani, kitabu hiki ni mwongozo kwa wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala, hudan lilmuttaqin. Ni kutokana na haya tuliyoyataja sasa hivi kwamba yamo humu kwenye hii sura moja tu kuna mambo mengi ya kutuvusha hapa tulipo na kutupeleka katika uwanja mwingine kabisa, kiasi ambacho kama mtu ataielewa vizuri sura hii na akaifanyia kazi, akawa ameijua vizuri kabisa, akaizingatia, akayafanyia kazi yaliyomo ndani yake, ataonekana tofauti. Ah, mbona wewe siku hizi tunakuona uko tofauti, si yule tunayekujua? Ni kwa sababu ya zile faida ulizozivuna kutoka kwenye sura hii. Qur'ani yote iko hivyo, lakini hii sura hii na habari zake zilizoelezwa kwa uslubu wa kisa, kisa adhima, kisa kikubwa kabisa chenye mvuto, lakini ndani yake kukashaenezwa hikam, zikaenezwa fawaid, hikma nyingi, faida nyingi, miongozo, busara, mambo ya kumpandisha mtu iman na kumbadilisha kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine kwa yaliyomo ndani yake. Basi anayetaka kupata mabadiliko ya kweli atayapata kupitia sura hii. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao wanawaidhika na Qur'an na wanafundishika kwa Qur'an, na ikawa Qur'an ndio mwongozo wa maisha yetu, na atuepushie na shari za sheitani ambaye siku zote hutia wasiwasi katika nyoyo za watu, wakayasahau yale ya maana wanayojua, wakaenda kwenye yale anayotaka sheitani, kwa sababu sheitani yeye daima yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, daima yeye anakiita kikundi chake kimfuate ili kikawe katika watu wa motoni. Anataka kundi la kushirikiana nao kwenye moto. Kadhalika Allah tukinge na shari za nafsi zetu, kama ilivyokuwa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba zake anapohutubu, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Tunamwomba ulinzi na hifadhi Allah atukinge na shari ya nafsi zetu, atukinge na uovu wa matendo yetu, kwa sababu nafsi ina shari kama tutakavyoona katika ayati hizi tutakazosoma pia. Kwa leo tutaendelea Na pale tulipoishia jana. Iqra ya Mahmud, barakallahu fik. Nadhani tuanza lamma balagha ashudda, sio? Naam, washarawhu. Naam, soma washarawhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب، قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Hasbuk, barakallahu fik. يقول الله تعالى: وشروه بثمن بخس دراهم معدودة، أي باعوه. شروه بمعنى باعوه، wakamuuza kwa thamani duni, dirhamu chache, darahima qalilatin ma'dudatin ghairi wafiya, auza kwa dirhamu chache sana. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, na wakamuuza kwa thamani duni, bithamanin bakhsin ay bithamanin zahid, thamani duni kabisa, bithamanin bakhsin ay naqisin, Bimaana bakhsin bimaana mabkhus ay manqus, الشيء الطفيف الناقص. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة، hizo thamani ambayo ni bakhsi ni darahim maaduda, dirhamu chache. Wakanu fihi min az-zahidin, na walikuwa kwa Yusuf ni wenye kumpuuza, hawakuona ni bidhaa kubwa. Tumesema hapa wanawazuoni wameleta mitazamo tofauti kuhusu ni kina nani waliomuuza. Kuna kauli ya kwamba waliomuuza ni wale wasafiri huko walipokwenda wakamuuza kwa thamani duni. Hili amepita nalo Ibn Juzay, kadhalika Abu Hayyan Al-Biqai, Muhammad Rashid Ridha na hata Ibn Ashur katika tafsiri zao. Wote hawa na vitabu vya tafsiri na wameshikamana kauli ya baadhi ya salaf kama vile Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, Qatada ibn Da'ama as-Sadusi na wengineo. Anasema ni wale wasafiri ndio walikwenda kumuuza huko Misri bithamani bakhsin darahima ma'duda. Lakini wengine katika wanawazuoni, na ndio aktharul mufassirin, wengi katika wanawachuoni wa tafsiri wanasema waliomuuza kwa thamani duni ni ndugu zake. Ilikuwaje? Ibn Kathir asema walamma istashara ikhwatu Yusufa biakhdhi as-sayyarati lahu lahiquhum, ndugu wa Yusuf walipotambua kuwa wale wasafiri wamemchukua ndugu yao wakawafuata. Waqalu hadha ghulamuna abiqa minna, kusema huyu ni mtumwa wetu alitoroka kwetu. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Basi tuteni pesa tuwauzie. Fashtarauhu minhum bithamanin bakhsin, wale wasafiri wakamnunua yule mtoto ndugu yao yule kwa thamani duni ambazo ni darahi machache. Kuna sababu nyingi za thamani duni. Wengine wanasema kwa sababu mtu kishafanya kitu cha kimakosa, labda umeiba kitu, una wasiwasi utakamatwa. Umeona? Pale uweza ukatupa kitu chenye thamani kubwa kwa thamani duni kabisa. Mtu anakwenda kama ni teja au nani, anakwenda kuiba kitu chenye thamani ya 500,000, anauza 3,000. Nipe 3,000 tu bwana. 1,000 halete. Tayari anakubwagia wewe zani ya kimbie ende zake. Sasa na wale walikuwa wana hofu kwamba sasa hawa wamemfanyia istirqaqi ndugu yao, sasa wamuuza haraka haraka waka. Sababu nyingine inawezekana ikawa wao si wafanya biashara, kwa hiyo hawajui bei halisi ya kitu. Na hili pia ni tatizo. Mtu anaweza kukiuza kitu akakitupa kwa thamani duni kabisa kwa sababu hajui. Kama ni kitabu mathalani, amekuja amekuta kitabu kizuri cha maana kabisa chauzwa ghali, akitoa bwana ustazi nipe 2,000 hapa, kumbe kitabu chauzwa laki, 200,000. Kwa nini? Kwa sababu hajui thamani yake. Na vitu vinginevyo pia. Kwa hiyo kuna asbabu nyingi mwaweza kuzitafakari nyinyi mwajua, kwa sababu mwauza na kununua kila siku, lakini nimetaja hizi mbili. Wanazuoni hutaja sababu nyingi tu, lakini hata wewe waweza kukaa ukatafakari ukaona labda kwa hili na sababu hii na sababu ile. Kwa hiyo wakamuuza. Kwa hiyo hii ni kauli, hii kauli ya pili hii ya kwamba waliomuuza ni wale ndugu zake, ndiyo kauli ya aktharul mufassirin, ndiyo kauli ya Ibn Jarir, ndiyo kauli As-Sam'ani. Sam'ani ndio akasema ndio kauli ya akthar mufassirin, ndiyo kauli ya Ibn Kathir kama hapo nilipotaja kauli yake, ndiyo kauli ya Al-Qurtubi. Hata Al-Imam As-Sa'di katika tafsiri yake anasema kwamba waliomuuza ni hawa ndugu zake. Washaruhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته, akasema yule aliyemnunua kule Misri kumwambia mkewe, kwa sababu baada ya pale watu wakasafiri kutoka kwenye ardhi muqaddasa huko walipokuwa wakiishi Nabiullah Yaqubu na familia yake Filistini huko, Wakavuka Sinai wakaingia zao Misri. Zamani hakukuwa na kizuizi baina ya bara Arabu na bara la Afrika, ilikuwa limeungana. Nadhani mwajua nyinyi, si mmesoma shule kwamba Aljaziratul Arabia na Alqaratul Afriqiya ilikuwa zimeungana. Bahari kweli imeingia katikati, bahari ya Sham, Red Sea, lakini imefika mahali imekoma, mpaka wakati wa Mwingereza ilipotengenezwa Canal ya Suez, mpaka tengenezwa ule mfereji ukaingia ukaunganisha na bahari ya Mediterania, al-Bahru al-Mutawassit, ndio pakaingia bahari pale, lakini ilikuwa pako wazi. Ndio maana wanyama walikuwa wanahama kwenye vipindi, wakitoka Afrika wakiingia bara Arabu, wakitoka bara Arabu wakiingia Afrika. Ndio maana huko Arabuni kulikuwa kuna simba, kuna tembo, kuna twiga, kuna pundamilia, kuna mbwa mwitu. Baada ile kanali kutengenezwa pale, channel ile kutengenezwa pale ile Suez, basi jambo likakatika. Mbuga za wanyama hakuna tena huko Arabuni. Umefahamu? Kipindi cha jua kali wanakimbia wanakuja zao Afrika. Sasa hakuna tena njia, bahari imepita katikati. Kwa hiyo watu walikuwa wakisafiri kwa wanyama wakitoka al-ardh al-muqaddas kupitia Sinai kuingia zao Misri. Kwa hiyo wakavuka naye wakaja naye mpaka Misri. Kwa hiyo kule Misri wakamuuza kwa mfalme. Kwa hiyo mfalme yule au bwana mkubwa yule katika nchi ya Misri akamwambia mkewe baada ya kumnunua Yusuf, waqala alladhi ishtarahu min Misra limraati. Haina haja kutaja majina ya watu hapa ilikuwa, kwa sababu mazingatio huko ndani ya muhtawa wa hiki kisa. Lengo hapa si kutaja ashkhas, kwa sababu hawana uzito sana watu wengine, kwa mpaka huyu bwana alikuwa ni fulani, alikuwa hivi kakule. Sisi tutaka ile habari yenyewe tu, maudhui yake. Ndio maana akasema waqala alladhi, hakumtaja jina lake, aitwa nani, bin fulani. Sasa ukitafuta hayo ni takalluf ambayo wewe hukukalifishwa juu yake. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraati, akasema yule aliyemnunua kule Misri kumwambia mkewe, akrimi mathwahu, yatukuze makazi yake, mpe sehemu nzuri katika makazi. Akrimi mathwahu, ay akrimi manzilahu wa muqamahu indak, mahali pake pawe pazuri, simwe kwenye banda la ng'ombe huko, ukampeleka kule sehemu chafu chafu, ukamwona kwamba huyu kama ni mtumwa tu astahili ukirimi. Mpe sehemu nzuri. Kwa nini? Asa an yanfa'ana, asa an yanfa'ana, huenda akatufaa huyu. Au natakhidhahu walada, au tukamfanya kuwa ni mwenetu, tukamfanya kuwa ni mtoto. Tunaweza tukamtumia hapa nyumbani akasimamia baadhi ya mambo, tunahitaji hilo. Au sisi tukamfanya huyu ni mtoto wetu, naj'alahu waladan lana bitabanni, bitabanni. Wakadhalika makkanna li Yusufa fil ard. Kwa hiyo huu utashi haukuja kutoka kwao tu. Kitendo cha kutolewa kwenye kisima fi ghayabati aljub, akasafirishwa kama bidhaa, alafu akaenda akauzwa kwa bwana mkubwa. Pengine angeuzwa tu kwa mtu wa mtaani fakiri akadhalilika huko, lakini Allah akajalia akaenda akauzwa kwa bwana mkubwa kabisa. Na pale Allah akapitisha katika moyo wake na ulimi wake kwamba huyu akirimiwe, akae nyumbani pale kwa mtu mkubwa. Kuna jambo atakulipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wakadhalika makkanna li Yusufa fil ard, na kama hivyo ndivyo tulivyomtuliza Yusuf katika nchi ya Misri, tulivyommakinisha Yusuf katika nchi ya Misri. Kama anqadhna Yusufa min ikhwati, kama vile tulivyomuokoa Yusuf kutokana na shari ya ndugu zake, kwa sababu pale nyumbani tayari ilikuwa hawamtazami vizuri. Lolote lingetokea, labda angetokea katika wao akamwekea sumu au akampiga kitu chochote, akampiga panga, akampiga mshale, akasema ah, nimekosea, bahati mbaya, au angefanya chochote. Kwa tulimtoa pale kwenye mikono ya ndugu zake, wa akhrajnahu min aljub, na tukamtoa kwenye kisima.
Wasayarnahu ila alkaramati walmanzila arrafi'a inda azizi Misra, na tukamweka kwenye utukufu na daraja ya juu kabisa kwa yule mheshimiwa pale Misri. Tumefanya hivyo kadhalika, tumeyafanya hayo tamkinan lahu fi ardhi Misri, kwa ajili ya kummakinisha katika nchi ya Misri, hatta balagha fiha ma balagh, mpaka Yusuf akafikia nafasi aliyofikia. Ibn Ashur rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake At-Tanwir, At-Tahrir wat-Tanwir, sio, anasema at-tamkinu fil ardi huna muradun bihi ibtida'uhu, kule kumakinishwa kwake katika nchi ya Misri hapa makusudio ni ule mwanzo wa hilo jambo, mwanzo wa tamkini. Sasa kwa hiyo Yusuf kukaa kwake kwa chini ya uangalizi wa huyu mtukufu wa Misri, asema qad hufdha lahu mustaqbalu tamkinihi min al-ard. Kwa hiyo jambo hili ni kama mwanzo sasa, ndio mwanzo wake sasa kumakinishwa, hili la kuwekwa hapo. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walinuallimahu min ta'wili al-ahadith, tumemmakinisha hapo pia vile vile ili tumfundishe kutafsiri ndoto. Linuallima Yusufa min ta'biri ru'a allati yaraha an-nasu fi manamihim, ndoto wanazoziota watu usingizini mwao. Watu huota ndoto, ndoto nyingine zina maana na nyingine hazina maana, na watu wengi huota hizo adghafu ahlam, ndoto mchanganyiko, mvurugiko, ovyo ovyo tu, sawa. Lakini ndoto ziko nzuri na mbaya na ziko zenye tafsiri. Tumefundishwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaeleza huko mbeleni, mtu akiota ndoto mbaya ya kutisha yenye jambo baya, akishtuka atakiwa asome dua, ageuke, ateme mate au apulize mate, ageuke upande mwingine. Lakini pia akiamka asubuhi asimsimulie mtu, kwa sababu ndoto hiyo mbaya haitamdhuru. Huyo ni shetani tu anakutisha. Umeota wafukuzwa, mara umekuuliwa, mara umeshtuka, jasho la kumwagika kabisa. Usisimulie mtu, ndoto mbaya haisimuliwi, waiacha kama ilivyo, fanya isti'adha min ash-shaytani ar-rajim. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndoto mbaya haitakudhuru wala shetani hatakudhuru, sawa. Lakini ukiota ndoto nzuri, ndoto nzuri ya maana, jambo la kheri la kukufurahisha, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakiwa umsimulie yule mtu unayempenda zaidi kuliko watu wote, ahabu nasi ilaika, kipenzi chako, msimulie mtu anayekupenda, anayekutakia kheri. Lakini kama ni hasidi wako usimsimulie, hata kuhusudu. La taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Ndoto nzuri. Ndio maana Nabiullah Yusuf akaenda kumwambia baba yake, baba, kuna hivi na hivi na hivi. Akamwambia usiwaambie ndugu zako. Sio kama kila ndoto yasimuliwa tu, ndio bwana, mimi niliota nafanya hivi, nimeota. Tumefahamu. Ufafanuzi utakuja huko mbeleni inshallah katika masala ya ru'ya atakazotabiri Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na sio kila mtu ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Wengi, wengi wao ni wachawi, atakudanganya, atakuingiza huku na kule ili apate kukuagua. Na ukienda kuaguliwa kwa mchawi atakuroga kwanza ili uume kweli, alafu akuague. Anaweza afanikiwe au asifanikiwe. Lakini wale waganga wa kichawi huwa wanawaroga wale wateja wao ili kila siku ende kwake. Kwa hiyo katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokusudia ya kummakinisha Yusuf katika nchi ya Misri pia ni kumfundisha kutafsiri ndoto, walinuallimahu min ta'wil alahadith, ili tumfundishe kutafsiri ndoto. Wallahu ghalibun ala amrih, na Allah ndiye mshindi kwenye jambo lake.
Watu wakipanga jambo lao na Allah akipanga lake, la Allah ndilo linalokuwa, kwa sababu yeye ni yafalu ma yashau fala yuraddu amruhu wala yumana, anafanya anachokitaka, jambo lake halirudi subhanahu wa ta'ala. Wallahu yahkum la mu'aqqiba lihukmihi, Allah ndiye anayehukumu, hakuna anaweza kutengua hukumu yake akaifuatishia, kwa sababu yeye ni fa'alun lima yurid. Kwa wallahu ghalibun ala amri walakin akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. La ya'lamuna anna Allah ghalibun ala amri, hawajui hilo kwamba Allah ni mshindi kwenye jambo lake. Wa anna tadbira al-umuri biyadihi, mpangilio wa mambo yote uko katika mikono yake subhanahu wa ta'ala.